Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, je, pasipoti yako inakupa uwezo wa kusafiri hadi mataifa mangapi? Tunaangazia orodha ya vyeti vya usafiri barani Afrika. Baadaye tunaangazia biashara yenye thamani mamilioni ya dola ya maeneo ya burudani barani Afrika. Alafu kisha kutana na mwanamke aliyeunda kikopo maalum kinachowezesha mwanamke kutumia choo bila kuchuchumaa au kukalia choo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Masala popote ulipo, hujambo na karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa zinazokuhusu uchambuzi wa kina wa taarifa kutoka barani Afrika na kimataifa, pamoja na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Mara nyingi Waafrika huhangaishwa na kupitia mchakato unaochukua muda mrefu ili mradi wapate visa au kibali cha usafiri kuelekea taifa lingine. Sasa kupitia ripoti iliyoorodhesha nguvu za pasipoti zote duniani inaonyesha kuwa nyingi ya pasipoti za bara Afrika zipo katika nafasi za mwisho katika orodha hiyo. Mwanahabari wa BBC Shiru Muriuki kupitia taarifa yake iliyosomwa na Phyllis Mwatee anatupa ufafanuzi zaidi wa jinsi baadhi ya pasipoti za Afrika zinaonekana kuwa hafifu kuliko zile za bara nyingine.
Fikiria hili. Wewe ni Mwafrika kutoka taifa la Nigeria. Umetoka kufunga harusi na unataka kuendeleza fungate yako kwingine, mfano mataifa yaliyo nje ya Afrika. Safari yako itajumuisha kuelekea bara Ulaya, labda Marekani, kutembelea jamaa na kadhalika. Safari yako pia inaweza kufikisha katika maeneo maarufu kama Vatikani, mnara wa Eiffel na kasri la Buckingham. Hata hivyo, una changamoto moja kuu: pasipoti yako. Pasipoti ya Nigeria iliyoorodheshwa ya 95 duniani kote. Raia wa Nigeria wanaweza kusafiri katika mataifa 47 bila ya visa, kibali cha kuingia katika nchi tofauti au hata kupata kibali hicho pindi tu wanapotua. Sasa hivi ndivyo hali ilivyo katika mataifa mengi barani Afrika. Aidha, walio katika nafasi za kileleta katika orodha hiyo ya pasipoti ni mataifa kutoka barani Afrika. Ni nchi mbili tu barani ambazo zimo katika nafasi ya juu ya 50. Kwa hiyo nini huathiri nguvu ya pasipoti? Wakati mwingine nafasi ya pasipoti huathiriwa na migogoro inayoendelea katika taifa husika, mfano kwa taifa la Libya ambalo limeshuka hadi nafasi ya 16 tangu mwaka 2010. Lakini kwa ujumla nchi zingine katika maeneo mengine wanaongeza nguvu ya pasipoti zao katika njia ya haraka mno kwa kuingia katika mikataba na nchi zingine. Turejelee safari yangu. Sasa iwapo wewe una pasipoti ya Nigeria, utahitajika kuwa na visa ya kusafiri au kuingia katika mataifa 180 duniani. Hii inajumuisha ulipaji wa visa, kufika wewe mwenyewe rasmi katika vituo vya ubalozi vya nchi unazotaka kusafiri. Cha kusikitisha, licha ya kufanya hayo yote, hauna uhakikisho kwamba utapata visa hiyo, kwani mara nyingine unakataliwa. Hii ndiyo shida nyingi inayowakumba Waafrika wengi walio na pasipoti za kutoka barani. Mfano, Mkenya sharti atimize masharti mengi wakati anapotuma ombi la kupata visa ya kuelekea Uingereza. Hii ina maana sharti awe na stakabadhi za benki za miezi kadhaa, awe amekata tiketi ya ndege ya kurudi, awe amehifadhi mahali pa kulala na sharti awe amelipa dola 125, na hata baada ya hapo hana uhakika wowote kwamba atapata visa. Kwa upande mwingine, raia wa Uingereza wanaweza kupata visa pindi wanapotua nchini Kenya. Lakini mbona hilo linafanyika hivyo? Je, wanaomiliki pasipoti za Kiafrika huenda wakajaribu kubakia katika mataifa ya ughaibuni kinyume cha sheria? La hasha. Kulingana na data kutoka taasisi ya sera kuhusu uhamiaji, ni 3% pekee ya wahamiaji waliotokea barani Afrika walioko kinyume cha sheria nchini Marekani. Kinachoshangaza ni kwamba 5% ya wahamiaji walio Marekani kinyume cha sheria ni kutoka bara Ulaya. Kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya Pew, 23% ya wahamiaji walio bara Ulaya kinyume cha sheria wanatokea katika mataifa yasiyo bara Ulaya, ikilinganishwa na 17% wanaotokea maeneo yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Inaonekana watu wameanza kuona haya yote. Mwaka wa 2019, kundi la wanachama la bunge la Uingereza liligundua kwamba ombi la Waafrika kupata visa ya kuingia Uingereza lingekuwa na uwezekano wa kukataliwa mara mbili zaidi kuliko watu wenye asili tofauti.
Ripoti hiyo iliashiria kuwa maombi hayo yalikataliwa kwa misingi ya maamuzi yasiyoendana, wakisema kuwa maamuzi tofauti pia yalichukuliwa kutokana na maombi sawa. Iwapo hali itabadilika, hilo ni la kungoja na kusubiria.
Tukiachana na hayo ni kwamba binti mmoja kutoka Nairobi, Kenya alifanya utafiti kupitia mitandao na kupata suluhu inayowezesha wanawake kutumia choo bila kuchuchumaa au kukalia choo. Hii ni kupitia chombo maalum cha kujisaidia. Tazama.
Rose Kimonge hajakuwa na furaha majuma kadhaa yaliyopita na amepatwa na maambukizi ya njia ya mkojo.
Kuna wakati nilipokuwa naenda kazini, kuna choo ya umma ilinibidi nitumie, lakini kulikuwa na uchafu mwingi sana, lakini sikuwa na njia nyingine. Sasa ikabidi nitumie. Nilipotoka hapo, kukakaa siku kadhaa, naona nimekuwa na ugonjwa fulani na sikuelewa nimeupata wapi.
Wanasema kuwa kiingiacho mjini si haramu. Ndio imekuwa msemo ya mabinti wengi hapa jijini Nairobi ambao wameweza kupata mbinu ya kuweza kujisaidia kwenda haja ndogo bila ya kuchuchumaa au hata kukikalia choo. Hii leo basi tunakutana na binti ambaye aliweza kuleta kifaa hapa jijini cha kuweza kusaidia yote hayo.
Ni kifaa kinachosaidia msichana kutochuchumaa akienda haja ndogo.
Kamwe Njeri hawezi kupewa sifa kwa kuwa mwanzilishi wa wazo la kuunda kifaa cha aina hii kilichobuniwa miaka ya 1920 na Cynthia Rudolph, lakini amekuwa sura ya kikopo chenyewe humu nchini Kenya. Japokuwa hakuja kuwa na rekodi ya idadi ya maambukizi ya njia ya mkojo barani Afrika, wataalamu wanaamini kuwa imekuwa kero kuu kwa mabanati, kina mama na kwa mara nyingine wanaume.
Ugonjwa wa mkojo sana sana hushika wanawake kwa sababu ya maumbile. Njia ya makojo ni fupi kushinda ya wanaume.
Kupokewa kwa kikopo chenyewe kumepata sifa na kashifa kwa kiwango sawa.
It's against the culture. Because according
Mwanamke akijisaidia kwa kusimama ni kinyume na maadili, maanake tunajua kuwa mwanamke hafai kukojoa hivyo.
they are not supposed to urinate while standing.
Client wangu wa kwanza mwenye niliuzia ile kifaa alikuwa mwanaume na akaniambia, bibi yangu ako na ile shida na nimekuona pale kwa mtandao, tafuta jinsi utaniletea kile kifaa. Ukishashika una aim kwenye toilet bowl hivi, alafu unaenda tu haja ndogo yako.
Vinasaidia kwa sababu sio lazima mwanamke atumie choo chafu, sio lazima aende kwa msitu ili kupitisha makojo, anaweza kupitisha mkojo kama mwanaume tu.
Vikopo vinapatikana kwa njia mbili, kuna vile vya kutumia na kisha kutupa na kile kinachoweza kutumiwa, kusafishwa na kutumiwa mara kwa mara. Tayari Njeri ameshauza vikopo zaidi ya 400 Afrika Mashariki, $2 kwa kila kikopo. Saida Swaleh, BBC, Nairobi.
Wanawake, uwanja kwenu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde biashara ya maeneo ya burudani barani Afrika. Tukisonga mbele ni kwamba biashara ya maeneo ya starehe kama vile vilabu imekuwa ikipata umaarufu hapa Afrika ya Mashariki, na huku wanaofika maeneo hayo wakijiburudisha kwa densi na vinywaji, mziki vile vile huwaletea wamiliki hela. Benki ya Dunia inasema kuwa kwa ujumla mtu aliye na umri wa zaidi ya miaka 15 na mhunywa pombe ya lita 6.4 kwa mwaka. Kulingana na utafiti wa taasisi ya masuala ya kiuchumi mwaka jana, Uganda iliongoza hapa Afrika Mashariki huku mtu mmoja akinywa jumla ya lita 9.5, alafu kisha Tanzania inafuata kwa lita 9.4. Sasa watu huvutiwa na maeneo ya starehe kutokana na jinsi yalivyorembeshwa. Mara nyingi wanawake hawalipi kiingilio, lakini kinachovutia mno zaidi ni DJ anayesisimua waliofika pale kwa weledi wa kucheza muziki. Sasa DJ anayelipwa fedha nyingi zaidi Afrika ni Black Coffee kutoka Afrika Kusini na ana thamani ya dola milioni 2 kulingana na jarida la Forbes. Sasa Aisha Bakari Mohamed huyu hapa ni maarufu kama DJ Hijab, ni msichana wa kutoka Zanzibar na wa kwanza anayefanya shughuli za UDJ. Yeye hupiga mziki katika maeneo mbalimbali akiwa amevalia mavazi ya kujistiri ikiwemo hijab. Sasa yeye Aisha anaipenda sana kazi hii, mbali na kuwa haiendani na utamaduni wa Zanzibar ambapo idadi kubwa ni jamii ya Waislamu.
Habari, naitwa Aisha Bakari Mohamed kutoka Zanzibar, ndiye mwanamke pekee DJ wa kike Zanzibar. Karibu. Ninapopiga muziki na najisikia vizuri sana sana. Ni kwamba mimi ni rafiki mkubwa wa sanaa ya muziki toka nikiwa mdogo. Kwa hiyo ninapopiga muziki natoa stress, na kuwa comfortable, napata nguvu ya kutosha. Hata nikitoka pale najiona kama nilienda mazoezi hivi. Watu wanaoniona nikipiga DJ huku nimevaa hijab wanakuja kulinganisha kazi na dini, wanasema huwezi kuvaa hijab, umevaa kiheshima, alafu unaenda kupiga muziki. Lakini mimi ninachowaambia ni kwamba kuvaa kiheshima sio dini na kazi haiendani kabisa na msimamo wako wa dini. Kwa upande wangu mimi DJ unalipa. Sijui kwa sababu niko peke yangu kwa Zanzibar, lakini kwangu mimi unalipa sana sana tu, kwa sababu kama tuseme labda unakuwa na gigi 3 ama 4 kwa wiki, tayari unatengeneza pesa ambayo hata yule anayefanya kazi serikalini hawezi ipata pesa kama hiyo. Kwa sababu tuchukulie unaweza fanya gigi pengine kila gigi ya siku moja ina 300,000. Hebu fikiria 300,000 unazipata mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo unatengeneza kiasi fulani, japo sio kubwa, lakini ni kiasi fulani unaweza kutengeneza maisha yako pia. Nimepata tunzo ya Women of the Year 2019, tunzo ambayo ni international award ambayo inatolewa kwenye mataifa tofauti duniani. Na tunzo hii mara hii imekuja Zanzibar na nimeipata mimi. Na tunzo inakuja haswa unafanya nini kuwashajihisha wanawake wenzako kwa kile unachokifanya. Ndio naweka akiba kwa sababu DJ na umri wake, kwa sababu muziki haswa ni kwa vijana. Na vijana ndio ambao wanaenda kwenye mapati, kwenye maharusi, kwenye manini manini. Kwa hiyo mimi naweka akiba kwa ajili ya kutengeneza maisha baadaye. Hapa tuna class ambayo tunaita Sisterhood, ya Sisterhood, ambao tunawafunza DJ, unaona, producer, mambo ya production ya music.
Naam, kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumeangazia changamoto na ugumu uliopo kwa raia wa Afrika kusafiri hadi katika mataifa mengine wakitumia pasipoti zao. Alafu kisha tumemulika biashara yenye thamani ya mamilioni ya dola ya maeneo ya burudani barani Afrika, na pia tumekutana na mwanamke aliyeunda kikopo maalum kinachowezesha wanawake kutumia choo bila kuchumaa au kukalia choo. Mwisho mwa Mitikasi leo, makala kutoka BBC ni TLM kwa kifupi. Majaliwa Mola akiridhia, ekamia dinami.